Tunakumbushana kwamba mwezi wa Ramadhani unakaribia, tupo karibu kufikia mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo basi wale wote wenye madeni ya Ramadhani iliyopita na hawajayakamilisha mpaka sasa wanawajibika kufanya haraka kuyalipa madeni yao haraka iwezekanavyo. Ni makosa, utakuwa umefanya makosa makubwa sana ikiwa itaingia Ramadhani nyingine ikakutana na madeni ya Ramadhani nyingine. Kumbakiwa na mwezi mmoja na siku kadhaa kuingia mwezi wa Ramadhani, mtu ana madeni ya siku 10, siku 20, ni bora ukayafunga kabisa. Hii ni saumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajampa udhuru hata yule aliyekufa. Aliyekufa halafu akawa ana madeni ya Ramadhani, sheria haijampa udhuru, yatakiwa yalipwe. Anasema Mtume SAW salam, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, atakayekufa na ana deni la funga, basi walii wake amfungie, hata kama kafa, lakini maadamu deni analo, basi atakiwa walii wake amfungie. Ikiwa huyu kafa, lakini yatakiwa ile Ramadhani anayedaiwa ilipwe, vipi kwa wewe uliyekuwa hai? Bila shaka mimbabi aula, ni katika wewe yaani katika sheria watakiwa zaidi ulipe madeni yako kabla hujafa. Kwa hiyo tunawakumbusha wale waliokuwa na dharura mbalimbali labda mwezi uliopita, kwa upande wa wanawake mathalan, labda wali na dharura zao, na kwa upande wa wanaume pia labda walipata maradhi na dharura zinginezo, basi mwenye deni la funga ya Ramadhani iliyopita afanye haraka kulipa deni hilo kabla ya kufika Ramadhani ijayo. Ilikuwa ni tadhkiri fupi ya hilo. Jazakumullahu khaira.